Waumini wa dini ya Kiislamu kisiwani Pemba wametakiwa kuongeza jitihada za kusoma Qur'ani hususan katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo yamesemwa na afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Pemba, Mheshimiwa Ali Suleiman Abeid, alipokuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani wilaya Wete yaliyofanyika katika msikiti wa Mwitani uliopo Mtemani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Tuongeze jitihada kwa sababu kila mmoja anataraji kupata mazuri na makubwa zaidi. Ni hivi hivi tukifanya jitihada katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala daraja zetu atazipandisha siku ya Kiyama.
Kwa upande wake, Maalim Osman Omar Haji aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Gando, akitoa nasaha zake kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Wete, amewataka wanafunzi hususan washindi kwenye mashindano hayo kutotosheka na elimu walioipata.
Elimu, tunasema elimu haina mwisho, lakini elimu katika kuitafuta hasa ina wakati wake, na wakati wake hasa ni nyinyi wakati mkiwa bado wadogo, vichwa vyenu, akili bado haijasumbuka. Unachokiweka katika kichwa chako sasa hivi, unachokiweka katika akili yako sasa hivi, hicho ni kwamba hakiwezi kikatoka tena milele.
Mapema akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, jaji kiongozi wa mashindano hayo kwa upande wa wilaya Wete, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kuhifadhisha Qur'ani wilaya Wete, Ustazi Yusuf Ali Saidi, ametoa mapendekezo mbalimbali yanayoikabili kamati hiyo.
Mapendekezo yetu kwako na kwa wadau wetu tungependa kuyawasilisha kama hivi ifuatavyo. Serikali na vyombo ama watu binafsi tuungane kwa pamoja kushikana mikono ili kuweza kulipeleka jahazi hili pahala muafaka. Wazazi wawape moyo vijana wetu ili wasikate tamaa inapotokea wameanguka kwenye mashindano, bali iwe ari mpya na kujitahidi awamu nyingine. Na vijana wazidi kuhifadhi Qur'ani, kwani kufanya hivyo kutawafungulia maisha yao ya dunia na ya akhera. Na wale ambao hawajahifadhi, wazazi wawasaidie na walimu pia wawasaidie vile vile, ili nguvu mbili hizo zitoe matunda mazuri.
وكذلك تخرجون.
Mashindano hayo yaliyochukua takriban wiki kadhaa kwa kushirikisha vyuo mbalimbali vya wilaya Wete mjini kwa kuwashirikisha washindani mbalimbali kutoka kwa waume, yamefadhiliwa na mbunge wa jimbo la Wete na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 7 fedha taslim za Kitanzania. Nikiripoti kutoka hapa msikiti wa Mwitani uliopo Mtemani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali, Jicho Letu TV, TZ Online.